Mwangaza we! Mwangaza tuko! Mgeni wetu wa siku ya leo Mheshimiwa Nuh, Seneta wa Isiolo, Mheshimiwa Mwenda Thuranira, MRQ kama lile jina ambalo linajulikana, Mheshimiwa Salesio Kiambi ambaye ameweza kuwa na sisi, uongozi wa FKF, Mwangaza United, wakubwa mjambo na wadogo, wakubwa shikamoni na wadogo mjambo. Ningeomba nichukue fursa hii kuweza kuzungumza kuhusiana na historia kidogo ya hii timu ya Mwangaza. Kama vile sisi sote tunavyojua, ukipita hapa kila wakati huo unapata kuna vijana ambao wanacheza. Ni kweli si kweli? Na hawa vijana wakati wanacheza si kwa sababu hawana jambo lingine wanaweza kufanya, bali ni kujaribu kujizuia na hayo mambo ambayo yako huko nje, ndiposa wanakuja ikifika saa 10 kwa uwanja, ndiposa wasiweze kujipata wakiingia kwa mihadarati. Timu ya Mwangaza iliweza kuanzishwa mwaka wa 2014. Tuliweza kuparticipate katika County League na ilipofika mwaka wa 2019 tulikuwa number 1 na tukaongoza County League. Tukaweza kupromotiwa, tukaenda kucheza regional, then ilikuwa inaitwa regional, now ni Conference League. Regional ilikuwa ikichezwa Isiolo County, Meru County, Tharaka Nithi County na tunarudi tukifika Embu County. Kwa kweli ilikuwa ni kibarua ngumu, na kwa miaka 6 ambayo imepita vijana wameumia. Tumekuwa tukipigia waheshimiwa kila weekend, tunataka kwenda game ya Embu, tunataka kwenda game ya Tharaka. Waheshimiwa wanachip in hapa na pale, lakini ilifika mahali imekuwa ni ngumu. Teams nyingi hapa Isiolo ziliweza kuingia kwa hiyo league, lakini ilipofika katikati teams zililemewa na maneno pesa na wakaweza kutoka. Lakini timu ya Mwangaza tumejikaza for 6 consecutive years tumekuwa tukicheza. Tu appreciate hawa vijana jameni, tuwapigieni makofi nzuri. Si jambo rahisi, si jambo rahisi vile tunasema, lakini wameng'ang'ana hadi leo hii bado tuko kwa Conference League. Kwa hivyo ninapoangalia huu umati ni furaha sana, kwa sababu najua shida zetu zimeisha, hazijaisha. Shida zetu zimeisha, hazijaisha. Tukikuwa na MRQ, tuko na Dulo, tuko na Nu, shida zetu zimeisha, hazijaisha. Kwa hivyo timu ya Mwangaza iko divided mara mbili. Sisi tuliketi chini kama waanzilishi wa club na tukafikiria jinsi ambavyo tuta accommodate kila kijana ambaye ako Mwangaza. Tuko na senior team ambayo iko regional. Tuko na junior team ambayo inacheza county league ambayo ni hawa vijana wako 18 years and below. Hatukusimamia hapo. Tuko na wale ndugu zetu ambao ni 15 years and below. Pia wao tuko na timu yao. Kwa hivyo hapo kwa huu uwanja ambao tumesimama tuko na timu ngapi? Mwangaza United timu kubwa, Mwangaza Youth na Mwangaza Stars. Kwa hivyo mimi ningeomba kwa unyenyekevu kila mmoja ambaye ako hapa, ukisupport Mwangaza una support future generation ya hii area yote na Isiolo nzima. Kwa hivyo hii siku ya leo ikiisha, mimi niko na imani ya kwamba future ya vijana wetu imetengenezwa. Si ni kweli? Sitaki nichukue muda. Nimshukuru sana Mheshimiwa Salesio Kiambi. Wakati huu uwanja wazee wetu waliutenga na ikakuwa ni uwanja ambao vijana watacheza. Mheshimiwa Salesio Kiambi ndiye ambaye alipeana hizi post, goal post. Ukiangalia tuko na goal post hapa, tuko na goal post pale. Ni yeye alipeana. Jezi ya kwanza ya hizi timu za hapa ni yeye alipeana. Juzi tuliibiwa post hapa, ali replace. Kwa hivyo ningependa tumshukuruni sana mheshimiwa kwa kusimama na vijana. Nikimalizia, sisi kama vijana tuko na macho, tuko na masikio na tunajua kile kinaendelea. Yule kiongozi ambaye tukimuita anatusikia, wakati pia na yeye atatuhitaji, tutafanya nini? Tutamuitika, si ni kweli? Ule ambaye tumemuita akatusikia, na yeye akituhitaji tutafanya nini?
Si tutaenda? Nimalizie kwa kusema kwa wale viongozi ambao wamekuwa wakituonyesha mgongo, wale ambao wamekuwa wakituonyesha mgongo, wakati wao umefika.
Hiyo hiyo.
Na nimalize kwa hii methali, ng'ombe hanenepi siku ya mnanda. Tuonane.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.